Mambo vipi na asante kwa kuifuatilia Kim Media na kuifanya ndio sehemu pekee ya kupata zile habari, matukio, mastori yote ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukufikishia karibu habari ambayo ni hot na ambayo imeweza kusambaa sana katika mitandao mingi ya social medias. Yaani mambo yametaradadi. Ni pambe tu. Na habari hii inamhusu Diamond Platnumz ambapo ameshindwa kabisa kujizuia hisia zake kwa Zari the Boss Lady. Sasa kabla hatujaenda katika habari yetu kuu, mpenzi mtazamaji, ngoja nikufahamishe kitu. Diamond Platnumz anampenda sana Zari the Boss Lady, na hiki kitu watu wengi wanashindwa kujua kwa sababu Diamond hajatulia. Leo utamuona yuko na huyu, kesho yuko na yule, lakini unaambiwa mapenzi ya kweli hayaishi, na siku zote Diamond Platnumz atazunguka kote, lakini mwisho wa siku atarudi tu kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ndiye mwanamke wa kwanza kabisa kumfanya Diamond Platnumz aitwe baba baada ya kumshikia ujauzito na kumzalia mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah. Kwa sababu mpenzi mtazamaji, Diamond Platnumz na Zari wamezaa watoto wawili, Tiffah na Nillan. Kwa hiyo mtoto wa kwanza ni Tiffah. Kisha hajatulia, yaani hajakaa muda mrefu akamshikia tena Diamond Platnumz ujauzito mwingine na kumzalia Nillan. Kwa hiyo hiki kitendo kimemfanya Diamond Platnumz atembee kifua mbele, kwa sababu wengi kabla hajapata mtoto walikuwa wanamwambia Diamond hawezi kuzaa mara hivi, lakini baada ya Zari kumzalia na ndio watu wakaanza kuumbuka na kusema he, kumbe Diamond anazaa bwana. Yaani ana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito na kujifungua, kwa sababu wengi walikuwa wanajua Diamond Platnumz ni mgumba, hazai, hawezi kumpa mwanamke ujauzito. Sasa kitendo cha Zari kumshikia Diamond Platnumz ujauzito kimemfurahisha sana. Lakini pia mpenzi mtazamaji, tukiachana hilo, Diamond Platnumz anamkubali sana Zari the Boss Lady kwa sababu ana heshima na familia ya Diamond inamkubali sana Zari the Boss Lady kwa kupitia heshima yake hiyo. Yaani Mama Dangote husemi kitu kwa Zari. Mama mkwe huyo. Lakini pia mpenzi mtazamaji, Zari ni mwanamke ambaye ana akili nyingi sana za maisha, yaani katika masuala ya utafutaji, yaani humwambii kitu, katika kutafuta pesa yuko vizuri. Kwa hiyo hiki kitu Diamond Platnumz anakipenda kwa sababu akiwa na Zari anakuwa anamshauri vitu vingi ambavyo vinamfanya Diamond Platnumz aendelee na azidi kukua katika masuala yake ya kimziki na biashara pia. Lakini pia Diamond Platnumz anamkubali Zari kwa sababu Zari anaweza kuwalea watoto vizuri tu. Yaani tena katika suala hili humwambii kitu, halei watoto kama mayai. Yaani Tiffah na udogo wote huo, lakini Zari the Boss Lady anamfundisha jinsi ya kupika na kufanya kazi nyingine za nyumbani kama kuosha vyombo, kusafisha vitu, yote hayo Tiffah anafanya na udogo wote huo ambao unamuona. Huyu ndo mama bora, au unasemaje mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini sasa tukienda katika lile kubwa ambalo limeweza kutuleta hapa na kutukutanisha tena kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji, Diamond Platnumz ameweza kuposti video kupitia akaunti yake ya Instagram, na video hiyo ni ya Zari yupo na Tiffah. Anacheza wimbo wa Wa ambao ndio wimbo wa sasa hivi wa Diamond Platnumz ambao ameweza kuutoa. Katika wimbo huo Zari anakatika mauno, ni balaa. Sasa Diamond Platnumz video ile akaichukua na kuiposti katika akaunti yake ya Instagram. Kisha akaandika caption isomekayo. Alianza kwa kuweka hashtag kisha akasema wa Ya roho za mimi, na akamalizia kwa kuweka alama za makopa na kamtagi Princess Tiffah na Zari the Boss Lady. Mambo yamenoga pamoja na kutaradadi. Mpenzi mtazamaji, hicho ndicho ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiandika baada ya kuposti video ya Zari akiwa anacheza na yuko na Princess Tiffah tena na katika mauno na kusema kuwa ni ya roho zake, roho ya Zari the Boss Lady na Princess Tiffah. Kwa hiyo hapo anamaanisha kuwa Zari anampenda kwa sababu pale ameweka alama za makopa na pia anampenda Tiffah. Ni upendo gani huo ambao Diamond Platnumz anakuja kuonyesha hadharani jamani? Lakini mpenzi mtazamaji, haikuishia hapo. Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote amekuja kucomment kwa kusema unanichokoza Nasib, yaani Diamond Platnumz. Na Uncle Zumo na mwenyewe akasema mashallah, kavipi shehe apitishe hutuba ili Ramadhani ijayo insha Allah tukafuturu madale na wenetu tuseme amen. Sasa kwa hili mpenzi mtazamaji, wengi wamefurahishwa na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. Na huyu Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote ashawahi kusema kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady tuwaacheni tu jamani, tusiwaseme kwa sababu hatuwezi jua ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu amewapangia juu yao. Kwa hiyo tusiseme sana. Yaani Diamond na Zari wanapendana, waacheni tu, mapenzi yao hayaishi hao, yaani washapangiwa tayari na Mungu. Kwa hiyo hiki tena yaani hivi tena kuja kusema Uncle Shamte anazidi kututhibitishia kuwa Diamond Platnumz tayari wamesharudiana na Zari the Boss Lady, na ndio maana hapo anasema Nasib usinichokoze kwa sababu ukinichokoza nitasema. Sasa je, kwa upande wako we mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema kuhusu hili ambalo Diamond Platnumz ameweza kulifanya? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, umependezwa nalo au hujapendezewa nalo? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Kim Media ndiyo mpango mzima.